Na mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena, ni siku nyingine na muda mwingine tunakutana tena kwenye kipindi chetu hiki cha Sports Check Up. Na leo mpenzi msikilizaji, nipo hapa studio na Mr. Enjoy Football. Tunakwenda kuzungumzia mada ambayo ule mjadala wa muda mrefu ulikuwa ukijadili kwamba ni nani mchezaji bora wa muda wote kati ya Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Sasa mpenzi msikilizaji, nikukaribishe sana kuungana nasi katika mjadala huu, na Mr. Enjoy Football atakwenda kutuelezea kwa kina zaidi juu ya yale ambayo ameyaona kwamba yanaweza yakasawazisha mjadala huu. Basi mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena, usiache kulike na kuachia maoni yako hapo. Mr. Enjoy Football, karibu sana ndani ya Simulizi Arena.
Asante sana ndugu Victor Manda, habari ya wewe?
Mimi naendelea vizuri, za jioni bwana.
Twashukuru Mungu, kikubwa pumzi, yeye ndio muweza wa yote.
Yeah. Okay. Leo tunakwenda kudiskasi kuhusu ule mjadala ambao ulikuwa umedumu kwa muda mrefu, nani mchezaji bora wa muda wote kati ya Cristiano Ronaldo na Lionel Messi.
Ndio.
Sasa nakuachia uwanja wako Mr. Enjoy Football uweze kutupa takwimu kidogo ambazo zinaonyesha nani mchezaji bora.
Yes. Kutokana na mjadala huu ambao umedumu kwa muda mrefu kwamba nani mchezaji bora kati ya hawa mabwana wawili ambao wamedumu kwa kipindi kirefu akiwa kwenye performance nzuri. Bahati nzuri ni kwamba mpira wa miguu unachezwa hadharani, kila mwanadamu au mwanafamilia wa soka anashuhudia.
Anaushuhudia.
Na bahati nzuri ni kwamba wameperform kipindi ambacho teknolojia iko juu. Kwa hiyo ulimwengu wote wa wapenda soka wamewashuhudia na wanaendelea kuwashuhudia. Labda kwa kwanza ningesema kwamba ningeangalia kidogo takwimu zao ambazo ndo zinatofautisha wawili hawa, alafu baada ya hapo sasa kila mmoja ataendelea na imani yake ya kwamba kuamini nani mchezaji bora wa muda wote kama anavyoendelea kubishana vijiweni. Upande wa Ballon d'Or mpaka saizi Messi ana Ballon d'Or 7. Wakati Ronaldo ana Ballon d'Or 5. Ila tofauti ya Messi na Ronaldo ni kwamba saizi Messi bado yupo kwenye kinyang'anyiro ambacho akichukua maana anakuwa amechukua Ballon d'Or ya 8.
Na nominees washatoka tayari.
Washatoka na yeye akiwemo, na wanaopigiwa promo kubwa zaidi ni yeye na Haaland. Kwamba
Yaani katika ile list ya watatu tayari ameshatoka Messi. Yaani yupo katika ile list ya watatu au bado hajachujwa?
wamo, yani wamo mpaka sasa wamo wengi.
Wamo wengi bado.
Yes, isipokuwa sasa kinachombeba ni kwamba wanaangalia ambao kidogo wapo kwenye mvutano mkubwa.
Wenye uzito.
Yes, kwenye uzito. Kwa hiyo sasa ni Haaland na Messi. Yeah, kwa msimu uliopita. Kwa hiyo akichukua inakuwa ni Ballon d'Or yake ya 8, wakati huo mwenzake ana 5 na hayupo kwenye kinyang'anyiro. Sawa bana. Tukija kwenye Golden Boots, Messi ana 6, wakati Ronaldo ana 4. Hiyo ni tofauti yao nyingine ambayo imewatofautisha. Tukija kwenye mataji, kwa maana Topsy, Messi ana mataji 44 mpaka sasa tunapozungumza. Wakati huo Ronaldo ana mataji 34. Kwa hiyo kuna different ya mataji 10 hapo mpaka sasa tunapozungumza. Kwenye magoli, Ronaldo kafunga mpaka sasa kafunga magoli 850 katika mechi 1172. Wakati huo Messi kafunga magoli 829 katika mechi 1023 alizocheza mpaka sasa. Kwenye assist, huku Messi ndo kaweka ufalme wake. Ana assist 362 mpaka sasa, wakati huo Ronaldo ana assist 234 ambazo ameassist mpaka sasa, kwa maana usaidizi wa goli kupatikana.
Usaidizi wa magoli yani kupatikana.
Yeah, mwingine, yeah, tunaweza kutumia yeah, tunaweza kutumia assist mtu asielewe kama hizo assist nini.
Pasi ya mwisho.
Kwenye Golden Ball Messi amechukua mara 2, wakati Ronaldo hajachukua chochote mpaka sasa hizi. Pia kuna takwimu nyingine hapa imeongezeka kwa maana mchezaji bora wa mabara sasa. Kuna Copa America na Euro. Nani alichukua mwaka 2015-16 Messi, wakati Ronaldo bado ana 0, kwa maana kwamba hajachukua mpaka sasa tunapozungumza.
Na kuchukua.
Kwa maana hiyo sasa man of the match, kuna nani takwimu nyingine ya man of the match katika michezo yote ambayo wamecheza. Messi ni man of the match katika amechukua mara 335 man of the match, wakati huo Ronaldo kachukua mara 168 tu mpaka sasa hivi tunapozungumza. Kuna upande wa kudribble sasa, mipira ya kudribble. Yani ulifanikiwa, sababu unaweza ukadribble afu usifanikiwe. Tunazungumzia dribbling ambazo imefanikiwa.
Dribbling ambayo imefanikiwa.
Messi amefanikiwa mara 3018, wakati Ronaldo kafanikiwa mara 1646 mpaka sasa.
Yaani tangu ameanza kucheza mpira.
Kufanikiwa. Tuzungumzia dribble kwa maana kwamba umefanikiwa. Kwa mwingine unaweza kuanzisha dribble ikatokea interception ukawa umepoteza, ile pale haihesabiki.
Yeah. Au dribble unapiga dribbling mpaka nje ya uwanja.
Kama enzi zako. Umeona ile pale tuihesabu. Kwa hiyo sasa Messi kafanikiwa mara 3018, wakati Ronaldo kafanikiwa mara 1646 mpaka sasa tunavyozungumza. World Cup ambao ndo tuzo kubwa ambayo naona mpaka sasa hizi ambayo ndio inampa jeuri ya Messi kuwepo.
Yaani mashindano makubwa duniani.
Yes. Ya ambao imempa jeuri mpaka nadhani ndo kigezo kikubwa ambacho kimefanya mpaka Messi leo aonekane yupo kwenye kugombania Ballon d'Or ya msimu huu. Amechukua mara moja wakati Ronaldo hajachukua.
Na Messi ameingia finali mara mbili.
Ya, ameingia finali mara mbili wakati Ronaldo bado kizungumkuti.
Hajaingia finali.
Kwa hiyo yenyewe ni tofauti yao nyingine tena ambayo bado inawatofautisha. Kwa upande wa World Cup na Copa America kwa mabara, sasa ni kombe la dunia na bara la Amerika, na upande wa kombe la dunia na bara la Euro kwa Ronaldo, sawa.
Euro.
Messi kafunga magoli 26 jumla yote, yes, na assist 25.
Yaani jumla ya michuano yote ya kimataifa kwenye ligi.
Wakati huo Messi na Ronaldo kafunga magoli 22 na assist 8 tu. Jumla ya michuano yote kwa maana ya kombe la dunia na Euro na kombe, yes, na Copa America kwa maana mabara, kombe la dunia na mabara.
Na Euro na Copa America.
Kwa hiyo Messi ana 26, magoli 26 na assist 25, uwiano mzuri. Kwa maana ni tofauti ya nani difference ya nani moja tu kati ya magoli na assist.
Goli moja.
Wakati huo yeye Ronaldo ana magoli 22 na assist 8 tu. Unaweza kuona difference iliyopo hapo. Kwa hiyo bwana, kwa ufupi bwana Victor Van Manda, hizo ndo takwimu kwa uchache ambazo nimefanikiwa kuzipata, nikawa nione so vyema kuzificha, nikawa nizilete tushare na ndugu zetu hapa, ili sasa mjadala unapoendelea nani mchezaji bora wajaribu kucompare na hizi takwimu, kwa sababu anamwambia siku zote namba hazidanganyi. Na wakati huo kuna kauli za baadhi ya malegend ambao wapo kwenye soka na wengine washastaafu, mfano kama kina Zinedine Zidane Zizou ashawahi kuzungumza kwamba aliulizwa hiyo tofauti wa Ronaldo na Messi, akasema kuna mchezaji afu na kuna mchawi wa soka, akimaanisha kwamba Ronaldo ni mchezaji alafu Messi ni mchawi wa soka.
Ni mchezaji.
Kwa hapo sasa unaweza kuona tofauti wa kauli mbalimbali. Pia kuna baadhi ya wachezaji ambao bado wanacheza mpaka leo washawahi kutoa kauli, akiwemo kiungo mkata umeme wa Man U Casemiro. Yeye alivyoulizwa kuhusu Ronaldo na Messi alizungumza kitu kimoja kwamba kama unampenda Messi unapenda mpira, na kama unapenda mpira utampenda Messi. Huyo tunamzungumzia Casemiro, mkata umeme wa Man U.
Casemiro.
Pia kina Luka Modric, yeye kuna kauli moja alitoa akasema kwamba kwenye maisha ya kawaida hata darasani kuna mwanafunzi bora afu kuna genius. Na ndivyo ilivyo kwa Ronaldo na Messi, kwamba Messi ni genius, Ronaldo ni mwanafunzi bora. Kwa hiyo sasa ndo kauli ya baadhi ya wachezaji ambao wapo kwenye peak na wengine ambao washastaafu. Tunaweza kumzungumzia.
Lakini wapo wengine ambao wametoa kauli juu ya Ronaldo kwamba Ronaldo naye ni mchezaji bora, wapo wengi tu.
Yes, yeah, wapo, na ndio maana nakwambia kwamba wanavyotoa kauli nzuri kwa Messi haimaanishi kwamba hawapo ambao wanamkubali Ronaldo. Ni kama sisi tu hapa tu, wapo wanamkubali Messi na wapo wanamkubali Ronaldo. Hapo hapa sisi tuliopo hapa. Yeah, na ndio maana hata ukiangalia hata vijana kina Kylian Mbappe wakwambia wao kwamba role model wao ni nani? Ni Cristiano Ronaldo, na ndio mchezaji bora wake.
Ronaldo. Na juzi alisema, na juzi kuna, nataka niseme hiyo kauli. Juzi alisema kauli moja, alisema kwamba yeye ni shabiki wa Ronaldo kuanzia tangu yuko mdogo.
Yes.
Na alikuwa muone Messi kabisa.
Yes. Yes.
Lakini mwisho wa siku baada ya kumshuhudia na Messi, anakuambia sasa hivi anawapenda wote.
Anawapenda wote kwa sababu anaona ndo ma legend. Na of course tukija kiuhalisia kwenye soka letu, hao ndio watu ambao wamesimama kwa muda mrefu. Yaani ile kuwa na ushindani wamebatwa kwa muda mrefu, na I think ni miaka 10 plus mpaka sasa wapo kwenye battle.
Yaani bato yao imesimama kwa muda mrefu.
Kwa sababu watu wazungumza leo hii, tukizungumza battle ya dunia bado ni wao. Hamna vijana ambao wanakuja kuchallenge kwamba tuwasahau sasa wakongwe tuanze kuangalia
Tulitegemea labda Haaland na Mbappe wachuane wao kwa wao.
wachuana, lakini mwisho wa siku tunaona bado hawajaweza kupick hiyo performance.
Messi bado anaingia katikati.
Bado Messi na Messi, hata Ronaldo mwenyewe huko aliko bado anafanya maajabu ujue. Mpaka na bado wanafuatiliwa mpaka saizi.
Na mbona anapiga hat-trick mara nyingi tu huko.
Messi yuko Marekani, huyu yuko Saudia, lakini still bado watu wanawafuatilia.
Sasa
Na kuna kauli moja nataka kumalizia bwana Victor, alizungumza kocha wa Man City Pep Guardiola.
Pep Guardiola.
Yeye anakuambia kuhusu Messi hataki kuongelea mjadala mkubwa, lakini anachoamini kitu kimoja tu kwamba Messi ndo mchezaji bora wa muda wote kwake katika ulimwengu huu.
Sasa yule Guardiola, yani hata umwamshe usingizini yeye atamtaja Messi kwa sababu hata alipofika pale kuna kauli moja alisema nani, Samir Nasri yule.
Yes.
Anakuambia wakati Guardiola amefika pale Man City.
Yeah.
Yaani watu wanajiuliza, nani mwenye uhakika wa namba hapa Man City?
Yeah, na nimeshaikumbuka.
Alitoa kauli moja tu.
Akasema kwamba Alikuwa Messi hapa, aliuliza kwamba kuna Messi hapa, Messi ndo mchezaji pekee ambaye mimi siwezi kumweka benchi.
Kuna Messi hapa? Siwezi nikamweka benchi.
Labda aumwe au yeye aamue kwamba achezi. Kwa hiyo sasa
Kwa ukisema Guardiola, kusema ukimwambia Guardiola nani mchezaji wake bora, atakutajia Messi tu.
na kuna ndugu yangu mmoja mchambuzi mwenzetu hapo ofisini leo hayupo, Bwana Mwinyi Shekimweli. Kuna siku tulikuwa tunazungumza mjadala, yeye aliongea tu kwamba kutokana na takwimu ziko Mlalia ndo niliko. Hakutaka kutaja niliko upande gani, ila akasema takwimu ziko Lalia ndo niliko.
Na King D naye hujamuuliza swali hilo King D.
Na King D hakuwepo siku hiyo, kwa hiyo sijajua yuko upande gani. Labda wewe ndugu yangu wewe, sijajua uko upande gani.
Mimi kwangu wote.
Kwako wote. Hata mimi kwangu wote, kwa sababu ya heshima ya soka la dunia. Unajua tunapozungumzia Messi na Ronaldo, kuna wengine anaweza kusema kwamba labda Messi, wengine wako Ronaldo, lakini hata Messi mwenyewe ashawahi kutamka nadhani.
Yani
Kuna tuzo moja zilikuwa zinagawiwa. Ilikuwa sio ni ilifanyika nchi gani? Sio unaweza kunikumbusha ni mwaka jana, sio mwaka juzi. Kuna Ballon d'Or moja walikuwepo wote wamekaa pamoja. Messi na Ronaldo kwenye zile tuzo.
Hiyo miaka ya nyuma nyuma kidogo kama Makini
Ya juzi juzi tu hapa, hata miaka 4 haijapita. Walikuwa kwenye tamasha moja, sikumbuki kama ilikuwa ni Ballon d'Or, ilikuwa ni tuzo gani. Akasema Messi akasema kwamba alipoulizwa kwamba kati ya wewe na Ronaldo nani ni bora, alijibu kwamba bila Ronaldo pengine leo Messi asingekuwa hapa mnapomuona.
Asinge bora kama vitu tunavyodhani.
Kwa uwepo wa Ronaldo ndio uwepo wa Messi, na uwepo wa Messi ndio uwepo wa Ronaldo. Kwa hiyo ni watu ambao hata wao wenyewe wanaheshimu upinzani wao walionao. Hasa kama wao wameheshimu upinzani wao, hata mimi siwezi kumchukulia poa yeyote kati yao. Kwa hiyo mimi wote nawaheshimu, na bahati nzuri mpira wa miguu ni mpira wa wazi ambao unaonekana. Kwa heshima ambayo wameiweka mpaka leo hii, mimi to me I have a lot of respect kwa wote.
Kwa wote wawili, kama mimi hapa mwenyewe nilivyokuwa na respect kwa wote wawili.
Yes. Yeah, kama kwako wewe, yeah.
Okay. Sasa mpenzi msikilizaji, hizo ni baadhi ya takwimu ambazo zinaonyesha ule mjadala wetu kuhusu nani bora kati ya Messi na Cristiano Ronaldo. Mr Enjoy Football yeye kasema kwamba wote anawapa credit, na mimi hapa Victor Manda wote nawapa credit. Sasa swali limebaki kwako wewe hapo ambaye unatusikiliza hapa Simulizi Arena, katika kipindi chetu hiki cha Sports Check Up. Wewe unahisi ni yupi mchezaji wako bora kati ya Messi na Cristiano Ronaldo?
Na hapo hapo Bwana Manda, nisahau kitu, nitaka kusema kwamba huo ni mjadala mpana ambao hauishi leo. Yaani pamoja na takwimu bado watu watabishana.
Yeah.
Ni kama Simba na Yanga tunavyoona hapa kwamba hata afanye vizuri vipi hawezi kuisha.
Mjadala hauwezi kuisha.
Yaani kuna sehemu tu lazima tutapigana bao tu. Ila ndio hivyo sasa, kwa wapenda soka wataelewa wapi wako upande gani.
Okay, mjadala hauwezi kuisha, lakini maoni yako yanaweza yakaisha.
Yes.
Kwa hiyo achia maoni yako hapo chini. Nategemea kupata maoni yako ili tuweze kujua ni nani mchezaji bora kwa maoni yako wewe hapo ambaye unatusikiliza. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, mimi nisiwe na la ziada zaidi ya kusema kwamba asante sana kwa kutusikiliza jioni ya leo. Nilikuwa na mchambuzi wangu hapa Mr Enjoy Football. Mimi naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena, na ulikuwa nasi katika kipindi chetu hapa cha Sports Check Up. Basi niseme bye bye na siku njema, tukutane tena kwenye kipindi kinachofuata.